Karibu tena mtazamaji. Tume ya maridhiano na utangamano nchini NCIC imechapisha majina ya watu tume hiyo imesema ni waliliaibisha taifa la Kenya. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati pamoja na mbunge wa Mugirango ya Kusini Sylvanus Osoro ni miongoni mwa wale ambao tabia zao zimekemewa na tume hiyo. Mwanahabari Emmanuel To na taarifa zaidi.
Baada ya kukejeliwa kwa muda mrefu kuwa mbwa anayebweka bila kung'ata, Tume ya Maridhiano na Utangamano NCIC hatimaye imetoa orodha ya watu mashuhuri inayosema ni watu wenye hulka zilizokiuka misingi ya uwiano na amani.
We have the name of Mr. Johana Ngeno and Mr. Mike Sonko, Honorable Arati, and Honorable Osoros.
Picha hii ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati pamoja na mbunge wa Mugirango Kusini Sylvanus Osoro wakirushiana masumbwi ikiwa sababu yao kuingia orodhani. Kadhalika, matamshi aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kabla ya kutiwa nguvuni na kufunguliwa mashtaka pia ametajwa kumchongea. Kwa sasa Sonko anaandamwa na mashtaka ya ufisadi, uchochezi pamoja na uvamizi.
And we are working with other agencies to make sure that this person will not be eligible to be elected to a position, whether it's MCA, MP, senator, governor, whatever.
Nchi hii ni yetu, hatutaki madikteta.
Vile vile mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi akikamatwa zaidi ya mara tatu baada ya kudaiwa kuwachochea wananchi na kusababisha uhasama. Hata hivyo, wapo wale waliomiminiwa sifa baada ya kuonyesha uongozi mwema.
Mr. Mohamed Abdulkahim Osman, MP for Fafi, and Mrs. Charity Gadambi, MP of Njoro. Those are two names we have put in the list of fame.
Wakati huo huo, kamati ya bunge la taifa kuhusu usalama limetaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wanasiasa wanaochochea kupanda kwa joto la kisiasa nchini.
Now this narrative of dynasty and hustlers, it is really dividing this country into two. The leaders who are entertaining a class clash, we want to tell them we will summon you.
Wakenya mitaani nao walikuwa na hisia mseto kuhusu hatua ya NCIC.
Listi ya leo pia hiyo wafuatwe. Ikiwa ni kweli walichochea na wakatoa matamshi ambayo si mazuri, yanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu, wachukuliwe hatua tena mara moja.
NCIC sasa itakuwa inachapisha majina ya watu mashuhuri kila mwezi hadi mwaka 2022 ili kudhibiti joto la kisiasa hapa nchini.